Unahuzunishwa sana na kifo cha mwanao. Unaamka asubuhi moja, unapanda gari lako, unaendesha mpaka milimani lilipo kaburi la mwanao. Unaomboleza kwenye kaburi la mwanao kwa dakika kadhaa kabla hujatembea mpaka kwenye kingo wa mlima mmoja mrefu. Lengo lako unataka ujitupe ufe ili uungane na mwanao. Anatokea kijana mmoja handsome pembeni yako, ghafla unashtuka, unashangaa. Kijana huyu anajaribu kuongea na wewe mpaka anakushawishi uachane na mawazo ya kutaka kujiua. Wakati unashuka naye kwenye mlima, mnarudi kwenye gari zenu kupanda, kijana huyu anakupiga na kitu kizito kichwani, unaanguka na kufunga na kufunga nyuma ya gari lake. Katika hiyo safari unajitahidi sana kujifungua, unafanikiwa kujifungua, unamtikisa jamaa akiwa anaendesha gari. Kwa bahati nzuri gari linagonga kwenye mti. Baada ya gari kugonga mti, wote mnatoka nje ya gari mkiwa mmechoka vibaya sana kutokana na ule mtikisiko. Unainuka haraka haraka, unamwonyeshea kisu huyo kijana. Kijana anakuambia huna cha kufanya kwa sababu nimesha kuchoma sindano ambayo baada ya dakika kadhaa utakuwa huwezi tena kutembea, utakufa ganzi mwili mzima. Unaona isiwe kesi, unaamua kutoka nduki, unakimbia unakimbia msituni. Jamaa anaamua kukuacha tu kwa sababu anajua huwezi fika mbali kwa sababu ya ile sindano alokuchoma. Ukiwa huko msituni unakimbia, mwili wako unakuwa tena hauna mawasiliano, huwezi kujisikia, mara mguu mara mikono, ghafla unaanguka. Unajitahidi, unajiburuza unajiburuza unajiburuza, yule jamaa anakuona, anapotaka kukuwahi unajirusha kwenye mto. Ule mto unaenda na wewe mpaka unapofika sehemu unatoka nje ya huo mto, unaingia kwenye shamba la mzee mmoja huku ukijikokota. Mzee huyo anakufuata na kutazama, anakuonea huruma na kuchukua, anakupeleka ndani kwake. Wakati mzee amekuweka pale, sasa anataka kuwapigia simu polisi ili upate msaada ambao ni una ufanisi zaidi. Yule kijana anagonga mlango, mzee anamfungulia, anamuuliza maswali mawili matatu yule kijana. Kijana anamdanganya mzee kwamba nina mke wangu namtafuta na matatizo ya akili, kuna muda huwaga anapata stroke hawezi kutembea, sasa sijui kaenda wapi, namtafuta, naomba nisaidie kama umemuona. Mzee anamshtukia huyo kijana, najua huyu kijana ni muongo, lakini kijana anazidi kuongea uongo mpaka mzee anamwamini. Mzee anamkaribisha ndani, anamweka kwenye kiti, wakati anaendelea kumhojihoji maswali ili kuhakikisha kwamba huyu kijana ni mtu mzuri. Kijana anageuka mbogo. Kijana huyo anamuua huyo mzee. Wakati huo wewe umejiburuza, umejificha nyuma ya kochi, unashuhudia kila kitu kinachoendelea, lakini huwezi kuongea wala huwezi kutoka hapo. Unamuona huyo kijana baada ya kumuua huyo mzee anaenda zake nje, anakuja na dumu la mafuta, anawasha moto nyumba nzima, alafu anaondoka zake. Wakati moto unaendelea kulindima ndani ya hiyo nyumba, unauona moto ukiwa unakusogelea, moto ukiwa umetanda kote kote. Unaanza kujifikiria nifanye nini? Taratibu unasogeza vidole vyako na kutikisa kamba za pazia, ukiwa na matumaini kwamba jamaa aliyoko nje ataona na kuja. Mungu si Athumani bwana, jamaa akaona akaja. Ukamshukuru sana Mungu kwa sababu amekuokoa dhidi ya moto, lakini pia hujui unachoenda kukipata kwa kuokolewa na huyu jamaa. Alivyokupandisha kwenye gari, mkaanza kuendelea na safari. Hii safari anataka kwenda kukuua. Huyu jamaa ni serial killer, anatembea akiua watu mbalimbali. Hana sababu ya msingi, ni mtu ambaye ana matatizo ya akili tu. Lakini sasa mkiwa ndani ya gari mnaendelea kwenda, ghafla mnasimama sehemu pale ambapo ile gari lilipata ajali, jamaa anataka kuchukua gari lake. Mkiwa pale, mara polisi anakuja. Polisi akija anashtukia na kuona wewe upo ndani, anaona huyu jamaa yuko nje afu gari limegongwa. Anashtuka, anasema kuna nini kinaendelea hapa? Katika kuhoji hoji kuhoji hoji, anagundua kwamba huyu jamaa ni mtu mbaya. Polisi anajaribu kufanya tukio la kishujaa, lakini anapigwa na kitu kizito. Polisi anapigwa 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 na kufa kwa ajili yako. Jamaa anakasirika sana, anakasirika sana kwa hilo tukio. Anaamua kumwingiza polisi kwenye gari lake, anamwaga mafuta kwenye gari la polisi, analiwasha moto, alafu mnasepa. Anaendesha gari mpaka sehemu moja ambapo kuna mto, mnashuka kwenye gari, anakubeba, anaenda kukuweka ndani ya boti. Nia yake anataka akakudumbukize ndani ya maji. Ukiwa pale unaanza kujiliza, unajiliza, unajiliza sana. Jamaa anakushangaa unavolia, kama mimi tu ninavyokushangaa unavolia, kwa sababu dakika kadhaa tu hapo ulitaka kujiua, sasa hivi unalialia nini? Hebu acha ujinga. Unamwambia najua unataka kuniua, lakini tafadhali naomba niitazame boti ya mwanangu kwa mara ya mwisho.
Una kimdoli fulani hivi ambacho hicho kimdoli ni kimdoli cha mwanao aliyefariki. Jamaa anakuja, anainama kuchukua iko kiboti, unamchoma na kisu cha shavu. Anataka kukupiga bunduki, unatikisa boti, jamaa anaanguka. Akianguka unaenda unawahi kuchukua bunduki, jamaa anarudi ndani ya boti, unampiga shaba, unapiga shaba ovyo ovyo. Jamaa ameenda na maji. Ukiwa umekaa pale unamshukuru Mungu kwa kukulinda uhai, na kati dakika chache tu hapo unataka kujiua, ghafla boti linajaa maji kwa sababu ulipiga bunduki ovyo sana, lakini unafanikiwa kuogelea mpaka kutoka nje ya maji. Ukiwa umetoka nje ya maji, kwa mbali kule unamwona jamaa naye yuko nje ya maji, yuko hoi, unamfuata, unamtazama, unamwambia nashukuru.
Thank you.
Hiyo shukrani unayompa inatoka moyoni, kwa sababu amekufundisha kitu muhimu sana, amekufundisha thamani ya maisha. Dakika kadhaa tu hapo ulitaka kujiua, lakini sasa hivi umejishuhudia mwenyewe ukiwa unapigania maisha yako ili usiuawe. Kwa hiyo unamshukuru kwa hilo.